Atajutia maisha yake yote kwa kile kitu ambacho alichokifanya kwangu.
Yaani mwenyekiti, mimi ndo ambaye nimepata shambulio na mimi ndo ambaye napokea barua kutoka polisi, barua ya kuitwa wito wa polisi. Mwenyekiti, kuna nini ambacho kinachoendelea ambacho mimi sikijui? Kwa sababu hapa kunaonekana kuna watu wananifanyia fitna. Mimi wa kuitwa polisi sijapona vizuri. Kama ni udongo hata kukauka hujakauka. Unaniona bado nimevaa bandage na bado mnaniletea barua. Mnataka kuniua mwenyekiti. Umepewa shingapi?
Kijiji mimi mwenyewe nimeshakichoka. Nimeshakichoka hiki kijiji kwa sababu kila mtu anatumia nafasi aliyokuwa nayo kumtusi mwenyekiti. Mimi ni mjumbe tu, na mjumbe siku zote hauawi. Sijui ni kesi gani ambayo inayoendelea. Ingekuwa ni vema wewe kutoka hapa na kwenda huko polisi kuuliza wito huu ni wa nini, lakini sio kukaa na kuanza kumlaumu mwenyekiti. Ni nani anaweza kuinunua serikali?
Sote tunajua katika hiki kijiji namna ambavyo unavyopenda pesa mwenyekiti, namna ambavyo unavyopenda pesa. Yule mwanamke amesha kulipa pesa, kwa sababu nimesikia kuna wazungu wamekuja nyumbani kwake. Wameleta mapesa, wameleta mapesa ya kigeni. Sasa umelipwa pesa, umeamua kunigeuzia kesi. Hakuna mtu anayejali kwamba mimi naumwa. Hakuna mtu ambaye anajali kwamba mimi kidogo nitobolewe jicho tufu, maji yatoke katika jicho.
Nadhani kazi yangu mimi hapa imekwisha. Kazi yangu mimi hapa imekwisha. Ilikuwa ni kuleta barua ambayo ilifika katika serikali yangu, katika ofisi yangu, nikaipokea na kusema nitaifikisha. Sasa hayo masuala unayowaza katika kichwa chako, unaweza kuwaza mpaka kesho asubuhi, na wala hata sitojali. Wacha mimi niende, utajua. Wacha wafu wazike wafu wao. Nenda polisi kasikilize wito wako.
Sada sina chochote cha kupoteza, nikatafute gesti ya bei rahisi, mimi nilale. Watu nishawakabidhi nyumba. Nadhani kabisa hii biashara ina pesa, biashara ina pesa. Waje watu wengine wengi kama huyu Mia. Niende nikatafute maisha mimi, nitafute na bwana jibwana la kuniweka mjini, jibaba lililojaa, jibaba lenye kitambi chake mpekecho. Leo sijui nivae nini, vikongongo vyangu na kitu cha kuvutia waja.
Nilikuwa nakuja kwako, nimesikia habari zako kutoka mtaani.
Ulikuwa unakuja kwangu mwenyekiti, kwangu kuna nini? Baada ya yale yote ambayo ulionihukumu mimi, ulionifunga msalabani na kuniacha mimi kama mjinga, kutangaza kila mahali kwamba mimi nimeshindwa kulea watoto. Leo mwenyekiti unakuja kwangu. Kwangu kulikuwa kuna nini? Au mmempata Mia wangu? Kwa sababu hicho ndo kitu ambacho ninachotaka kusikia. Hamwezi kunipotezea mtoto na nyinyi mkakaa kwa amani.
Hapo kwenye swala la kupoteza mtoto, hakuna mtu ambaye amepoteza mtoto, na yule sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, mtu ambaye anaweza kupekecha akabeba ujauzito. Huyo sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, anayajua mambo yote katika hii dunia kavu na mbichi. Sasa hiko sicho kilichonileta. Mguu uliokuwa unanileta ni kwamba wewe umeleta wahamiaji haramu. Unajua, mtu yoyote anayewasili katika hiki kijiji ni lazima aje aripoti kwa mwenyekiti.
Hakuna mhamiaji haramu mimi nimemleta, na mimi sijawahi hata kupanda ndege, na hakuna mhamiaji haramu anakuja na ndege. Sijui kama unanielewa mwenyekiti. Huyo aliyekuja ambaye umepatiwa taarifa katika huko ulikotoka ni msaidizi, mfadhili wa binti yangu Mira. Kwani mfadhili hawezi kuja kunisalimia na kujua ninaendeleaje? Kama iwapo ulitaka kujua kama ni haramu au sio haramu, ungeenda shuleni kwa kina Mira.
Yaani mfadhili anakuja hapa kijijini na hakuna mtu yoyote wa kuniambia, hata walimu hawawezi kuniambia, wakati shule anayosoma Mira iko katika kata yangu. Eh? Yaani wameshachukua pesa zote, na wewe kuna chochote ulichobakiwa nacho?
Pesa ndiyo itakayokuua mwenyekiti. Pesa ndiyo itakayokupeleka kaburini. Na angalia katika hiko kiti ambacho umekalia, pesa isije kakutoa hapo.
Sijui nikalale wapi. Au niende klabu nikajirushe mimi mtoto niruke kweli kweli, niwavute watu ambao hawajawahi kuvutiwa. Urembo ninao na ninaweza kumvutia mtu yoyote yule, na najiamini. Najiamini vizuri kwamba urembo ninao na ni mzuri wa kupendeza, na hakuna mtu ambaye ananifikia katika hii dunia. Yuko Sada mmoja tu na ni mimi peke yangu.
Kazi naona sasa inaelekea kukushinda, na mimi kama si huruma ya Mwenyezi Mungu imeniingia, ningeweza kukufukuza, lakini nimekufikiria wewe, na uwezekana kuna familia iliyoko nyuma yako inakutegemea, nikaamua kukuacha. Lakini nilikuwa na pendekezo moja kwako. Kama unavyoniona mimi hapa, nina kila kitu ninachokitaka na ninaweza kukupatia wewe maisha bora.
Barikiwe bosi, unanipatia maisha bora. Bosi, nikwambie tu ukweli, mimi nimetoka katika mavumbi, nimetoka katika shida. Ikiwa utanisaidia bosi, yani mawazo yangu yote yataisha. Unaniona hata ninavyofanya kazi, yani kwa kuchanganyikiwa, ni kutokana na yale mawazo niliyokuwa nayo. Bosi, niambie, unanisaidiaje bosi? Unaniweka wapi bosi? Ina maana unanipandisha cheo, unanitoa katika ufagio na kupika chai, unanipeleka katika ofisi.
Jambo ninalolimaanisha hapa ni kwamba iwapo utakuwa msikivu na kuweza kumsikiliza Kisesa vizuri, utaweza kupata nafasi nzuri katika hii ofisi, na nafasi hii itakuwa ni nafasi ya siri baina yangu mimi na wewe. Lakini Kisesa kama mtu ambaye mwenye matamanio anapenda kukusogeza karibu kama rafiki yake wa karibu, ambaye utampa vionjo vyote vya urafiki wa karibu.
Vionjo gani tena baba? Eti jamani, mzee, ni vionjo gani vyo unavyovizungumzia kama sijavielewa vizuri? Rafiki wa karibu tena, vijana na wazee tunaingiliana wapi?
Aliyekuambia mimi ni kijana ni nani? Aliyekuambia mimi ni kijana Kisesa ni kijana ni nani? Nimekuambia hapa unaweza kubaki katika hiyo ofisi ikiwa utakubali kuwa kimada wangu.
Kimada tena? Kimada kwa nani? Jamani, wewe umekaa kama mjusi boromondo.
Toka ofisini kwangu na usiwahi kanyaga.
Yaani unaona ni rahisi tu kuniandikia kwamba eti duka limeibiwa? Ulikuwa wapi mpaka duka likaibiwa? Kwa nini hukumwangalia mlinzi kabla hujaondoka? Nitajuaje kama sio wewe pia umepanga mipango na majambazi? Yaani unaona rahisi tu kuniambia kwamba duka limeibiwa, vitu vimepotea, mlango umevunjwa. Unanilipa vipi mimi hapo? Eti wewe Mashavu, unanilipa nini mimi? Unafanya mchezo na mimi eh? Jela inakuita. Madam, lakini mimi nilihakikisha kila kitu kilikuwa kiko sawa. Na nilitaka kukukabidhi ufunguo wako kwa sababu nilikuwa nimeshachoka kuweza kufanya kazi hapa. Hata wateja wenyewe hawapo. Hili duka lenyewe lilikuwa linaonekana kama lina kimavi. Sasa sijui ni nani huyu ambaye amekuja kuvunja. Madam, mimi nitajuaje? Sasa utanipeleka polisi kwa kesi gani wakati mimi sio hata muhusika? Mimi niliacha kila kitu kiko sawa. Sijui ni nani huyu ambaye amekuja kuvunja huku. Usiniletee upumbavu msichana. Najua wasichana kama nyinyi. Sasa kwa taarifa yako, utasubiri polisi waweze kufika hapa uweze kueleza huo upumbavu wako. Nataka kila kitu kilichokuwa katika duka langu. Sielewi duka kuvunjwa mimi. Sikukukabidhi duka lililovunjwa. Nilikukabidhi duka ambalo lina kila kitu na nilipanga kila kitu, na ndio maana nikakuweka hapo. Ulikaa ukapiga kelele kuhusiana na pesa zako, nikakulipa. Unategemea hizo pesa zilitoka wapi? Wewe usinichezee. Kweli madam, mimi sijaiba kitu chochote. Nilijitahidi kuweza kuuza vile inavyowezekana, lakini sijui ni nani ambaye amevunja hapa madam. Kwa kweli madam, kama ningekuwa namjua ningemkamata kwa mikono yangu mimi mwenyewe, lakini mimi nilikwenda kulala. Na mimi madam sio mlinzi. Yupo mlinzi ambaye analindaga hapa kila wakati. Sasa madam, unaponipeleka huko magereza, mimi nitakwenda kufanya nini? Wazazi wangu hawana uwezo wa kuja kunitoa huko magereza. Madam, mimi sio mhusika. Wapo wahusika wakuu. Unaweza kumkamata mlinzi. So propaganda zako utaenda kuzieleza kule polisi na sio kuniambia mimi upumbavu wako hapa. Toka! Subiri polisi waje, utaishia gereza.
Bina, ni lini utaniacha mimi mama yako nikae kwa amani? Ni lini utaniacha mimi mama yako niweze kufuatilia mambo yangu? Kwa nini kila wakati unataka kunikumbusha maisha ambayo mimi nilishatoka huko kitambo? Bina, mimi sikupi ugali, nakupatia ugali mwanangu. Najituma vile inavyowezekana tokea ukiwa mdogo mpaka sasa hivi mtu mzima. Badala ya kukaa na kuweza kunipa amani mama yako, wewe ndio unataka kunikamata roho yangu na kuweza kuingofoa, kuitoa nje.
Mama, haujajua hata ni kitu gani ambacho ninataka kuzungumza na wewe. Kwa nini mama yangu unanihukumu hata hujanisikiliza? Najua kwamba umesema kwamba hutaki kuzungumzia kuhusiana na maisha yangu. Hutaki kuzungumzia kitu chochote kinachohusiana na familia yangu ya upande wa kiumeni, nikimaanisha baba yangu. Nimekuelewa mama, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya masuala ya kazi.
Ni kazi gani hiyo Bina unataka kuzungumzia? Ni kazi gani hiyo ambayo wewe unaijua? Bina, umekaa hapa ni kuanza kukimbizana na sketi za wanawake. Nilikuuliza mwanangu, unatembea na ule mwanamke ambaye alikuwepo hapo ofisini, ulisema nini? Hapana. Kumbe mnasubiri kwamba mimi nikinyanyua vikoki kofia yangu nikiondoka, na wewe umekaa umerambachuka na huyo mwanamke, unataka kumpatia na ujauzito. Bina, nitakufundisha mara ngapi hivi? Unajua mimi nilipatiwa ujauzito wako, nilibeba katika mazingira magumu kiasi gani? Unajua niliteseka kiasi gani?
Inaonekana mama yangu hutaki kabisa kuweza kunisikiliza. Nitakueleza kitu gani kuhusiana na mimi mama, wakati hata siku moja hujawahi kunipa nafasi ya kunisikiliza? Mama, mimi ni kama tu mpita njia katika maisha yako. Sijui ni maisha gani ambayo umepitia kila siku nasema, lakini hupasi kunifanya mimi kama mpita njia. Katika hii dunia tuko wawili mama, lakini mimi hujawahi kuniweka karibu kama rafiki yako. Sina mtu yoyote ambaye naweza kumweleza ni kitu gani najisikia, ni mwanamke gani ambaye nampenda. Tu kwa sababu mama yangu umenitupa. Na ndiyo maisha yangu namna yanavyokwenda. Ndiyo mama, ndiyo ninavyoficha siri zangu, na kama ni kuniua wacha ziniue.
Kwa kweli mzee wangu, sikujua kama nimeletwa katika kazi ya kijangili namna hii. Kuna stori yangu moja ambayo huifahamu, lakini tafadhali baba yangu, naomba usimwambie mwenyeji wangu kwa sababu atanifukuza hapa. Sina mahali popote pa kwenda. Mzee kaka, kuona naona katika macho yako una upole na usikivu pia. Nisamehe sana kwa kushindwa kukuhudumia, lakini kiukweli mimi unavyoniona hivi, nilikuwa na matatizo. Nilibebeshwa ujauzito na mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana, na alikimbia na kuniacha na huo ujauzito. Baadaye alifikia na kuutoa. Yaani mzee wangu, ni hata wiki mbili hazijaisha.
Unajua mimi nimetoa pesa, tena pesa nyingi, a lot of money. Unawezaje kunipa pesa yangu ambayo mimi nimetoa na kumlipa huyu ambaye amekupokea na kukuweka hapa? Nilijua ninyi mko pamoja. Ninachotaka mimi ni hicho ambacho nilicholipia, ni service ambayo nimelipia na sio vinginevyo. Ukiniambia kwamba wao ulibebeshwa ujauzito ukatoka baada ya wiki 2, mimi hiyo hainihusu. Ninachotaka ni kuweza kuhudumiwa, nipatie huduma ninayoitaka ya pesa niliyotoa. Nimetoa 320,000.
Mzee wangu, mimi niko tayari kuweza kukuhudumia, lakini tafadhali nakuomba niweze kupona kwanza, niweze kupona na kuweza kurejea katika hali yangu ya kawaida. Mzee, kiukweli huwezi kuelewa, lakini mimi nikuambie sijapona vizuri. Naomba nipatie kama miezi miwili niweze kupona vizuri na hali yangu iweze kurejea kawaida. Nitakuhudumia hata kwa mwaka mzima iwapo ukitaka.
Hizo hadithi za danganya toto weka pembeni. Mimi ninachotaka ni huduma. Mwaka mzima nitajuaje kama utanihudumia mwaka mzima iwapo ukakaa na kukengeuka na kunibadilikia?
Hapana mzee wangu, sitoweza kufanya hivyo. Kwa kweli nakuahidi, mwaka mzima nitakuhudumia, ila utakuwa unanilipa na mimi pesa kidogo. Hauna haja ya kuweza kumlipa huyu aliyenipokea, kwa sababu utakaponilipa vizuri nitaweza kujisimamia maisha yangu na kuwa na kila kitu kama huyu aliyenipokea.
Sasa kwa kuwa umesema hivyo, sijui utafanya kitu gani, lakini mimi nitakuchukua na kukupeleka nyumbani kwangu. Mimi huwa sichukui madada poa na kupeleka nyumbani kwangu, lakini nitakuchukua wewe na kukupeleka nyumbani kwangu. Utakapopona utanipatia huduma ya pesa niliyotoa. Hiyo pesa ni nyingi. Natafuta pesa kwa shida. Nataka nifurahie maisha vile mimi ninavyotaka na ninavyoona furaha ya maisha yangu ilipo.
Sawa mzee wangu, lakini tutawezaje kumwambia mwenyeji wangu?
Sitaki kujua kuhusiana na hilo. Saa 12 jioni kesho nikukute kituo cha daladala. Nimemaliza na sitaki Sada ajue kwamba mimi nimekuja kukichukua.
Katika swala la pesa, mimi sijashika pesa zako. Kwa hiyo tafadhali usiniulize maswali ambayo mimi hayanihusu. Na wewe ulikuwa na pesa wakati sisi tulikuwa tunahangaika pale hospitali ili tuweze kukutoa na ukusema. Alafu kuhusiana na swala la kuitwa polisi, hayo ni mambo ambayo ulijiingiza kwenye hizo shida peke yako. Mimi nilikuwa nakukanya kila wakati. Una kazi ya kukaa na kushindana na watoto wadogo. Haya, angalia sasa wapi ambapo mmefikishana.
Hivi Baba Marco, nikuulize, mtu amekuja kufanya mashambulizi nyumbani kwangu, ningetakiwa nikae nikumbate mikono eh? Mtu amekuja kuniletea shutuma za uongo, mimi naweza kumtoa eti mimba yule msichana mkubwa kama akwenda kutoa peke yake? Baba Marco, mimi hizo shida sijajiletea, na nimekuambia, nimekupatia taarifa wewe kama mume wangu. Sidhani kama eti nimefanya makosa. Nimekuambia kama mume wangu uweze kunisaidia tuweze kuongozana na kwenda kituo cha polisi.
Kwa sababu hayo maswala yanakuhusu wewe na Marco, ni vema mkaenda wewe na Marco, lakini mimi sitaki kuingia katika shida zenu. Nilikuonya kabla ya haya yote kuweza kutokea na hukuwahi kunisikiliza. Kila kitu umekuwa ukikifanya vile unavyotaka wewe, na inapokuja sasa swala ambalo linapelekea wewe uweze kupata changamoto, ndipo unakumbuka kwamba una mume, si ndio? Na mimi nasema utakwenda wewe na mwanao.
Sijui hata nimekuambia kwa sababu gani. Sijui nimefungua mdomo wangu kwa sababu gani. Yaani huu mdomo niliofungua upigwe na radi uchanike chanike. Kwa kukwambia wewe, hujawahi hata siku moja kuweza kusimama na mimi. Nasimama mwenyewe katika shida, katika changamoto. Nasimama mwenyewe kupigana vita. Sasa sijui ni kwa nini nimekuambia. Yaani najuta kuweza kukwambia. Ni bora ningekaa tu kimya. Afande, tafadhali naomba uwatumie meseji wazazi wangu. Mimi sijamuibia mtu yoyote pale dukani. Mimi nilikuwa tu ni muuzaji, ni dada wa dukani. Sasa mimi nawezaje kupanga mipango eti ya kuiba dukani alafu mimi nikaja asubuhi kuja kuuza? Afande, mimi ni kama mtoto wako, tafadhali naomba uniachie mimi niweze kwenda nyumbani. Mimi sihusiki na chochote. Yule mwanamke ananisingizia tu, na mimi sijaiba kitu chochote. Sijui hata ni nini kimetokea usiku. Wazazi wako tayari nimeshawatumia message na wana habari, lakini wewe utaendelea kukaa huku kituoni mpaka tuweze kupata ni nini ambacho kilitokea. Yawezekana wewe umeshirikiana na wahalifu. Nyinyi wasichana wadogo nyinyi, hakuna kitu ambacho mnashindwa kujaribu. Yawezekana wewe ndo chanzo cha yote hayo kuweza kutokea. Nani anajua? Lakini sasa hivi utazunguka huku, utasema kile, utakimbia huku, chochote kile unaweza kusema wewe. Afande, labda kosa langu mimi ni kuweza kukaa na ule ufunguo na sikuurudisha kwa bosi, lakini mimi kusema kwamba nimeiba, mimi mwenyewe maisha yangu ni magumu. Utawaona wazazi wangu watakapokuja, ni maisha magumu. Sasa afande, unakuja kunifungia hapa ndani wakati mimi sijaiba kitu chochote, na ukuta huko mwezi yeye anasherehekea. Pale kwa jirani kwanza kulikuwa na kamera. Kwa nini tusiangalie hizo kamera za hapo kwa jirani tujue ni nini kilitokea? Umesema kwamba jirani yako kuna kamera? Ndiyo afande, jirani ya pale ambapo nilikuwa nauza duka kuna kamera ambazo mtu akiwa anakuja katika duka letu unaweza kumuona. Labda hizo kamera zinaweza zikanitoa mimi hapa. Sawa, mimi nimekuelewa. Itabidi niweze kwenda kufuatilia na kuweza kufanya uchunguzi kesho asubuhi na mapema, na ikiwa utakuwa huna makosa yoyote utatoka hapa, lakini ikiwa una makosa nitakufunga mimi mwenyewe kwa kuweza kunisumbua, kuweza kwenda kutafuta ushahidi.
ambao tayari ushahidi uko mbele yako.
Hivi unajua huku kijijini watu wamekaa vikao kabisa kuhusiana na huyu mgeni aliyekuja hapa nyumbani. Mira, tunatakiwa tusali sana. Huyu mfadhili ni mtu mwema na ni mtu ambaye anatutakia mambo mazuri. Hatutakiwi kuweza kumwacha akapotea tu hivyo, inabidi tumwombee, kwa sababu wivu ulioko hapa naona kabisa sio wa kawaida. Yaani watu wamekaa wanaangalia ni kitu gani ambacho tunachokifanya. Alafu nilitaka kukuuliza, je, huko mfadhili anaposema atakupeleka, mwanangu, uogopi? Mamangu na wewe kwa kwanza kuwasikiliza watu. Yaani mamangu unapenda kuishi kama vile digidigi, mamangu unataka kujificha. Mzungu na uchawi wapi na wapi? Mzungu kashakuja nyumbani kwetu mama. Mwangalie mzungu yule jamani alivyobarikiwa. Mira. Mira, hata mimi ningekuwa Mira ningekimbilia tena kwenda kwa huyo mzungu, kwa sababu kunaonekana shida hamna. Umeona kitita alichotuachia mama? Tuna chakula cha kula miezi 6, tungetoa wapi mama?
Mama, hakuna mtu ambaye anaweza kukwamisha hii riziki ambayo tumeshakuwa nayo. Wanasema uga wako ndio umaskini wako. Sidhani kama mimi natakiwa kuogopa mama. Huyu ameshasema kwamba mfadhili wangu atanisaidia na atamsaidia pia Damage. Mimi ninachofurahia ni kwamba ameiweka pia na familia yangu katika usaidizi wake. Kwa hiyo mama, kuhusiana na watu wengine, mimi hata wala hata wanisumbui akili. Naona tu ni kama watu waliochanganyikiwa. Mama, sisi inabidi tujali maisha yetu, hayo ya watu wengine hayatuhusu.